Miongoni mwa haki muhimu ambazo Muislamu anatakiwa azichunge kwa jirani yake, jambo la kwanza kubwa ni wewe kutomuudhi jirani yako kwa hali yoyote na kwa namna yoyote, na awe jirani huyo yoyote, awe ni ndugu yako, awe ni Muislamu mwenzio, awe ni kafiri, vyovyote atakavyokuwa, huruhusiwi kwa namna yoyote kumuudhi jirani yako. Na haya ni makatazo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jara, kwamba yoyote mwenye kumwamini kweli Mwenyezi Mungu na kuiamini kweli siku ya mwisho, anaamini kweli, sio usanii usanii, anaamini kweli siku ya mwisho na anamwamini kweli Mwenyezi Mungu, basi asimuudhi jirani yake. Hiki ni kipimo ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam amekitoa. Ikiwa unamwamini kweli Mwenyezi Mungu, unamwamini kweli, huwezi kumuudhi jirani, kwa sababu huwezi kujua kwa kupitia jirani Mungu atakufanyia nini. Yawezekana yamekuja mambo hapo ambayo yanakuingiza wewe kwenye matatizo, lakini jirani akatoa ushahidi wa kweli, pamoja na kwamba anajua namna anavyokuudhi, lakini akatoa ushahidi wa kweli kwamba kwa huyu mimi namkatalia, hana tabia hiyo, kwa huyu namkatalia. Huwezi kujua Mungu atafanya nini kwa huo jirani wako bwana. Kwa hiyo kama unamwamini kweli Mwenyezi Mungu, huwezi kumuudhi jirani, kwa sababu unajua ipo siku huyu jirani atakuja kufanya jambo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama unaiamini akili yako, masuala ya kumwamini Mwenyezi Mungu hupo, basi unaweza ukamuudhi jirani, kwa sababu si unajua unajikamilisha wewe, si una akili, na kwa maudhi yanayokuudhi unajua atakuja kubadilika. Akili yako haihukumu kwamba atakuja kubadilika bwana, unajua huu ndio msimamo wake, kumbe haiwezekana akaja kwa Muislamu mzuri huyo. Kwa hiyo ukimwamini Mwenyezi Mungu huwezi kufanya makosa kwa jirani, huwezi kujua cha mbele kinachojitokeza kesho nini. Huyu jirani kesho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, lakini atafanya nini huwezi kujua. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, man kana yu'minu billahi, yule anayemwamini kweli Mwenyezi Mungu, sio msanii msanii, yule kweli mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na kuiamini siku ya mwisho hawezi kumuudhi jirani yake.